Habari na unaelezwa kwamba mtandao wa wajasiriamali wadogo wadogo nchini Tanzania MWATA umesema unaelekeza nguvu kuwasaidia vijana kutambua fursa za kibiashara. Katika shughuli iliyofanyika Dar es Salaam leo, wamechambua sababu zilizokwamisha vijana kufanikiwa. Lengo la shughuli hiyo ni kuondoa fikra za vijana kusubiri kuajiriwa badala ya kutambua na kuzitumia fursa zilizopo sokoni. Upendo Michael anatueleza zaidi.
Tatizo la ajira kwa vijana hapa nchini linasababisha wengi wao kuishi bila kujishughulisha na kazi za uzalishaji mali na badala yake kujiingiza katika vitendo vya uhalifu. Hata hivyo, Sofia Mjema ambaye ni mkuu wa wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam na Magdalena Kalim ni mwenyekiti wa mtandao wa wajasiriamali wadogo wadogo nchini Tanzania MWATA, anaeleza namna ya kujikwamua kiuchumi kwa kujenga umoja wao katika shughuli za uzalishaji mali.
Mimi ningewashauri sana vijana, kina mama, kina baba, wale ambao wanaona au wamekata tamaa kwamba hapana, maisha ni magumu. Haya maisha si magumu, haya mambo yanawezekana. Hawa wote walio hapa wamekuja kuyasoma haya, na sina shaka kuna watu wa SIDO, kuna watu wa TanTrade, ambapo wakishapata huo ujuzi wakajiunga pamoja na wenzao hawa wataweza sasa kujitambua wenyewe kwamba wanaweza, lakini sasa wakauza ule ujuzi wao kwa watu wa Tanzania wenyewe na watu wengine wa nje. Na tunaanza kidogo kidogo. Ukiingia kwenye kundi ukaanza kidogo kidogo, ndio utakavyoweza kutambulika.
Tuliokuja leo wawe mabalozi ili tuweze kukausha mboga zetu na kuuza kwa thamani. Tumekutana kwa pamoja ili kuweza kuzindua huu mradi wa kijani kibichi, watu waweze kubadilisha fikira zao, wawe fikira chanya badala ya fikira hasi.
Nao baadhi ya wadau wameeleza matatizo yanayosababisha wajasiriamali wadogo wadogo kushindwa kujikwamua kiuchumi.
Moja ya vitu ambavyo tumeviona hasa ni uzalishaji wa kiasi kidogo, kwamba mteja unampata anahitaji labda tani 7. Sasa ukija huku kwa mzalishaji unajikuta labda ana nusu tani. Lakini ukiangalia kwa ujumla si kweli kwamba Watanzania labda hawawezi kuzalisha kwa wingi huo tunaosema.
Azam TV haikuishia hapo, bali iliweza kupata maoni kutoka kwa baadhi ya wajasiriamali.
Changamoto ambazo napambana nazo katika swala la ubunifu, moja ikiwa ni pamoja na tatizo hasa ni sehemu finyu sana ya kufanyia hizi teknolojia ambazo tulizo nazo zisizopungua 11. Changamoto ya pili ambayo inakuwa ni shida kubwa ni namna ya soko na namna ya asasi za kiserikali ambazo zilipo kuweza kushirikiana na wabunifu kwa dhati ili tuweze kuleta mapinduzi ya teknolojia Tanzania, na mwisho tutajikuta tunaweza kuendesha nchi na kuuza vifaa vyetu nje ya nchi.
Serikali yetu wenyewe sisi wabunifu wadogo wadogo kushindwa kutusimamia ipasavyo kwenye kujitangaza, kwenye pale ambako tunataka tunahitaji gharama ambazo zinaweza kusaidia kuhakikisha kwamba tunabuni hivyo vitu, serikali inashindwa kutusaidia.